Karibu katika simulizi ya kusisimua. Hii ni simulizi ya kweli iliyomkuta kijana Nickson. Msimuliaji wako ni mimi Suleiman Dilunga. Nickson anaeleza, tupo katika nchi ambazo mifumo yake haijatoa mwanya wa mtu kuwa tajiri kwa kazi ya halali. Kuwa tajiri Afrika lazima uwe fisadi, uibie ofisi au ufanye deal za haramu. Matajiri wengi tulionao, nyuma ya simulizi zao utajiri wao umejaa mengi ya kutisha. Nickson anakazia kwa kusema, usitamani utajiri wa mtu. Miaka 18 iliyopita nilipata bahati ya kwenda South Africa kutafuta maisha. Nikapokelewa na kaka mmoja ambaye ana nyumba nzuri ya kifahari. Ndugu zake aliwanunulia magari na amewafungulia maduka makubwa ya biashara. Hii ilinipa hamasa, nikaamini ya kwamba tobo la maisha lipo kwa Madiba. Nilipofika South Africa nikafikia kwake. Bro alikuwa mkimya, mpole, muungwana wa maongezi. Kilichonishangaza ni kukuta yule brother anaishi geto la kawaida akifanya biashara ya kuuza pipi na sigara. Ndani ya wiki mbili nilipambana sana nijue mitaa. Siku moja nikiwa naendelea kulijua jiji, nilitokea sehemu moja hivi ambapo nilikuta kuna uporaji wa benki. Mida ya saa 4 mchana, majambazi wameamuru raia wote walale chini. Nikiwa nimelala chini katika kundi la majambazi, nilimuona yule bro niliyefikia kwake akiwa ameshika mashine anaongoza misheni ya uporaji. Hakuvaa kitu chochote cha kuziba uso wake. Yaani ilikuwa kama namshuhudia Rambo akishuti live movie za kivita huko Hollywood. Ni tukio lililonifanya niache kutamani maisha ya utajiri kwa watu nisiojua vyanzo vya mali zao. Baada ya wale majambazi kumaliza uvamizi, walitokomea. Ikabidi sasa raia tuinuke. Na niliporejea getoni kwa yule bro, nilikuta ananawa uso. Hakika nilipata ganzi mwili mzima, yani kama hakuwepo vile eneo la tukio. Nyie, hii dunia ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Bro akaniuliza, Nickson, ulikuwa wapi? Ikabidi nizungumze tu. Bro, sikuwa mbali, bado najitoatoa ushamba, natembea tembea nijue mitaa. Bro akacheka sana. Akaingia zake kupumzika na akalala. Alipoingia kulala, hofu ikawa imeandama sana katika mwili wangu. Mwili ulitetema zaidi ya mayele. Sauti ikawa inaniambia, ondoka, ondoka haraka sana eneo hili. Basi nikatoroka na kurudi nyumbani Tanzania. Miaka 6 iliyopita nilipata habari kuwa yule bro amepigwa risasi huko South Africa kwenye ishu ya ujambazi. Kijana, chukua ujumbe huu, utakusaidia sana katika maisha yako. Ni bora ufanye biashara inayokuingizia kipato kidogo, lakini biashara hiyo iwe ni ya halali na itakayokufanya ufanikiwe kuliko kufanya kazi za haramu au biashara haramu, biashara ambayo baadaye itakufanya ujute duniani na uko akhera. Nina imani umejifunza kitu katika simulizi hii nzuri. Asante sana kwa time yako. Asante kwa kumchagua Suleiman Dilunga kuwa miongoni mwa watu wanaokupa elimu na burudani nzuri ya simulizi kwa sauti nzuri ya kusisimua. Mimi naitwa Suleiman Dilunga, ukipenda unaweza kuniita Tabibu wa Sauti. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ukurasa wangu wa YouTube ya Suleiman Dilunga. Ni follow Instagram na TikTok kwa jina la Suleiman Dilunga _TZ.